Naam, swadakta. Haya, katika makala yetu ya Jumamosi, mwanamume ni mtoto wa mama hadi kufikia umri wa miaka mingapi? Huku ukiwa na wanaume wasioona haya kuishi na mama zao hadi pale wanapooa, kuna wale ambao wanaichukulia kuwa laana kuishi na mama kwa muda mrefu. Katika makala maalum hii leo tunauliza Wakenya, ni kipi kinachomsababisha mwanamume kuwa mama's boy? Je, ni mama au ni mwanaume mwenyewe? Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Wanasema kuwa mapenzi ya mama hayana kifani. Mapenzi ya mama kwa mwanawe mara nyingi huzidi mapenzi ya kingine kizuri na chenye thamani ulimwenguni. Lakini je, mapenzi hayo yana mipaka, haswa pale yanapomhusu mtoto wa kiume?
Kama una kijana, usimpe kazi ya kike, sababu kuna siku utapata chok au ujinyonge wewe mwenyewe. Ukikuta kijana hiyo yako wakati anaoa, akitumikia bibi yake kwa njia tena mbaya zaidi.
Kauli ya wengi ikiwa mtoto wa kiume humpendelea sana mama, ilhali mtoto wa kike ni wa baba. Malezi yakiwa ndiyo msingi wa kubainisha iwapo mtoto yeyote yule ataibuka kuwa mwenye tabia njema au mbaya maishani mwake. Je, kina mama ndio wa kulaumiwa endapo mtoto wa kiume ataishia kumtegemea mamake kwa kila anachohitaji maishani?
Kuna vile ambavyo wewe kama mama umemlea mtoto wako kwa kumdekeza, umemdekeza akiwa mdogo mpaka amekuwa mtu mzima, bado umemdekeza, alafu unaona kama ambaye vile kwa chochote vile anavyofanyiwa ama anavyofanya pengine anaonewa. Sasa unapata mama anaona afadhali akae na mtoto wake, yani akikaa na mtoto wake vile ndio anamlinda.
Wanafahamika kama mtoto wa mama au mama's boy ukipenda, baadhi wakilaumu masharti ya tamaduni tofauti, haswa pale mtoto wa kiume anapotakiwa kuishi katika boma la mamake hata anapoanza familia yake, licha ya kuwa na uwezo wa kujitegemea.
Kijana akifikisha miaka, tuseme kama kijana ama msichana akifikisha miaka kama 10 hivi, haitakikani, kwa maana siku hizi watoto wanakuwa haraka sana. Haitakikani muwe nao pamoja hata 10 ni zaidi, kwa maana watasoma kwako mambo mengi, wakati mnalala, wakati nini. Sasa inahitajika akifika umri fulani ya kujua mambo, unawatenga ili wasije waone mambo yenu ambayo wawe karibu na mambo yenu ambayo huenda mnafanya.
Fikisha miaka 14 lazima utoke kwenye kulala na mama. 14, 12 mpaka 14 lazima utoke kulala na mama. Juu pia umeanza kuingia mambo ya dreaming hii kama ya sex nini nini. Sasa ukiona hivyo maybe hiyo utakuwa pia umekomaa kiakili, mambo yenye mama na baba watakuwa wakifanya.
Kwanza mkipatana na yeye pengine mkizungumza mawili matatu, atakwambia wacha nimuulize mamangu, ama mamangu aliniambia, ama mamangu ansema, ama mimi naishi kwa mamangu, mimi nataka tu hata tukioana tuishi kwa mamangu. Hiyo ndio utajua wazi huyo kijana ni mama's boy, na ni umwepuke mapema, manake hiyo ndoa haitawezekana, kwa sababu ndoa kama hizo ni ngumu sana. Wengine wetu tushapitia kama hizo na zikatushinda.
Mama's boy anapofunga ndoa huwa vigumu kwa mkewe kugundua au kuelewa tabia zake hadi pale ataishi naye na kumjua. Lakini wanaume wa aina hii wamewekwa katika vikundi viwili. Kuna mama asiyeweza kujitenga na maisha ya mwanawe wa kiume na kuna mtoto wa kiume aliyezoea maisha ya kudekezwa na mamake hadi tabia yake inabadilika.
Hao wakina mama wanaharibu wao vijana wao. Manake unapata sasa mama anakaa na mtoto wake anamgandama ama anamtunza zaidi ama anamsikilia wivu mpaka kitambo ile kijana wake akikuwa mtu mzima ameoa, mama pia anataka pia kuwa katika ile ile ndoa. Unapata mama unajaribu kumwambia pengine mume wako mimi nataka hichi, mpaka mume wako kwanza aende akamuulize mamake, mama, mke wangu anasema nataka hichi, je, nimpe? Ujue mama akisema hakuna, na ni ukweli yule kijana hatatoa. Sasa unapata hizo mambo mengi kama hayo yanafanya nini ndoa nyingi zinakuwa na shida, kwa sababu yule mama anamtendekeza sana yule kijana wake mpaka anakuona wewe kama ambaye si mtoto na kama ambaye huna mama.
Atapika chapati kwako, hata yule ni mwanamke. Atafua nguo, atasafisha nyumba, atafanya nini? Sasa wewe ukiwa mzazi ukimtembelea utalia sana. Kwa hivyo try to separate boys work and girls work.
Hata hivyo, maji yakishazidi unga, kuna uwezekano wa mwanamume aliyezoea kudekezwa na mamake kujirekebisha. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Na bila shaka ndilo swala nyeti hilo. Je, kina mama walaumiwe kwa kuwadekeza watoto wao wa kiume? Je, kina mama walaumiwe kwa kuwadekeza watoto wao wa kiume? Tuma maoni yako katika mtandao wa Twitter #kudekezwa, au kwa nambari 22155 22155. Haya basi, moja kwa moja naingia katika sebule yangu hapa. Babu wa Kasiaka, ushajimwaya mwaya uwanjani.
Ndio.
Umesikia story hiyo ya Saida Swaleh?
Ile story imesikia.
Lakini ngoja Mama Africa kutoka Bungoma. Hujambo? Natumai umeweza, hujambo, umepata story yetu vizuri.
Naam. Sijambo.
Nitaanza nayo kwanza Babu Kasiaka,
Naam.
Naam.
maana uko hapa karibu.
Naam.
Haya.
Mhm.
Mtoto wa kiume miaka 30 mizima, bado uko nyumbani kwa mamako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mamako akipika chapati na uko hapo hapo.
Mhm.
Mkeo akipika chapati usema mpelekee na mamangu, wagawa jiko moja na mamako, mwanaume mtu mzima.
Mhm. Mhm. Naam.
Ni sawa?
Yeye anategemea na jinsi ambavyo ameelewa, kwa sababu hapa ni kama mamake amemwathiri sana, ameathiri tabia zake zile za kiume, kwamba sasa atake mtoto yule amuondokee, anaona akimuondokea yule mtoto pengine mama atabaki kama yuko na upweke. Maanake siku zote mtu wa kike akimuona mtoto wa kiume anaona kama ampata mtu ambaye siku za hapo baadaye atakuwa atampatia ulinzi, mtu atakayekuwa karibu naye, mtetezi wake, kwa sababu kuna ile hofu ya kike kwamba iwapo sitakuwa na mtetezi, nimenyanyaswa sana na mume, basi itakuwa ni balaa.
Naam.
Kwa hivyo hatataka kumwachilia aondoke, kwa sababu anatamani kuwa na mtu wa karibu ambaye atakuwa ni mtetezi. Kwa hivyo amemwathiri sana kiasi hawezi kuondoka.
Na mnaja kwako Mama Africa kutoka Bungoma. Je, kina mama walaumiwe kwa kuwadekeza watoto wao wa kiume? Kuwatendekeza, kuwachukulia kama mayai. Akifanya cha mamangu ansema kijana huyo mbio, bila kumshughulikia mkewe kwanza, amshiriki mamake. Je, sisi kina mama tulaumiwe?
Walaumiwe sana kwa sababu huyu mtoto unapomlea unamtayarisha kwa maisha yake ya baadaye.
Naam.
Huyu mtoto wa kiume atakuja kujipata kwamba ameoa. Anapooa atampata mke ambaye vile vile amefunzwa kazi, ameenda shule, ametayarishwa kuishi maisha baadaye.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapomdedekeza mtoto wa kiume unamkosea sana. Atakuja kujipata mahali ambapo hawezi kujitambua.
Naam.
Ataoa mwanamke ambaye anataka kuona mwanamume. Kwa hivyo mlee mtoto wa kiume kwa njia ile inayostahili ili aweze kukomaa na aweze kukua amesimama imara katika maisha yake ya baadaye.
Naam. Baba Kasiaka, katika masuala ya malezi, umemsikia Mama Africa akizungumzia.
Ndio. Namsikia.
Mimi nilipokuwa nikikua, nilipokuwa mdogo, mamangu, ndugu zangu wa kiume walikuwa wanafanya kazi, wanaosha vyombo, watafagia.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Siku nyingine sisi tulikuwa wadogo, maana walikuwa wakubwa, watapika sima kama mama hayupo.
Mhm. Mhm.
Je, katika kazi za nyumbani mtoto wa kiume apewe kazi zipi ambazo katika siku za usoni zisimwathiri akawa na tabia za kike kike sana?
Mhm. Mhm. Tabia za kike sana sana si katika mapishi ama katika kupika chakula. Tabia za kike zatokana na hisia ambazo mtu amepata.
Naam.
Tabia za kike zatokana na mtazamo wa maisha.
Naam.
Unatazama namna gani maisha kama mtoto wa kike ama wa kiume?
Naam.
Maanake lazima likubaliwe kwamba mwanamke na mwanamume tuko na utofauti mwingi sana kihisia, kimawazo na jinsi ambavyo tunawasiliana.
Naam.
Kwa hivyo iwapo mtoto wa kiume atakuwa kama anawasilisha ujumbe wake kama mtoto wa kike, basi hapo ndo kunakuwa na balaa.
Naam.
Lakini mtoto wa kike iwapo yeye atakuwa kwamba mtoto wa kiume, kumradhi, kwamba yeye anafunzwa kupika, kwani mkeo akiwa mgonjwa hutaweza kuamka kama huna msaidizi wa nyumbani, utamtengezea.
Naam. Naam.
Katika mikahawa mikubwa mikubwa wanaume ndio wapishi wakubwa.
Naam.
Sasa hatuwezi kusema kwamba kazi hii ni ya kike, japo kwamba katika kumpa kazi tusimpe kazi kiasi ya kwamba tunamfanyisha kwamba aweze kuwa ni mke.
Naam.
Tunatia zile tabia za kike za kuwaza na kujiwasilisha na kutenda mambo mengine.
Naam.
La hasha, tumkuze katika mazingira kwamba anajikubali kwamba yeye ni mwanaume.
Naam. Naam.
Kuna kipindi cha mpito, watu wanasema transition period, ambapo mtoto wa kiume lazima aanze kujifunza majukumu za kuwa mtafutaji, kwa mtu ambaye anapeana mapenzi, kwa ni mtu ambaye anakuwa pale nyumbani na kujukumika kama mtu wa kiume, waona.
Naam.
Lakini iwapo hilo halipo, basi amepotea kidogo, kwa sababu amepata mwelekeo wa kike, hisia za kike, mtazamo wa kike.
Naam. Naam.
Hapa ndo inaleta balaa.
Na merudi kwako Mama Africa, kuna masuala kwa sababu mkoa wa magharibi mwa Kenya, vijana kule wanafata mtindo fulani ambao ukifika umri fulani huruhusiwi kukaa nyumbani, ama ufika umri fulani kuna mambo mengine ambayo unafundishwa. Je, sisi jamii za kisasa, sisi wazazi wa kisasa tumesahau kuwalea watoto wetu wa kiume katika misingi ya kijamii na desturi za kitamaduni ambazo zinawajenga zaidi na kuwapotosha waleta katika mila za kizungu, hivyo basi kuchangia kuathirika kwao?
Tumewapotesha sana, kwa maana unaona vijana wa siku hizi Kutokana na ule mtindo wa kulelewa eti kwamba wanafuatilia mila, maisha ya sasa inawasumbua.
Naam. Naam. Mhm.
Mtoto hawezi kukua mkamilifu kama wa kiume.
Naam.
Anapokwenda kwenye ndoa anataka mkewe azidi kumfanyia vitu fulani, ambapo sasa yeye anatakana awe mtu wa kutoa mfano bora katika ile boma.
Mm. Naam.
Kwa hivyo kila saa anakimbilia kwa mama yake, anataka mama ampe uamuzi, mama afanye hivi hivi, anamnyanyasa yule mtoto wa kike ambaye yeye aliweza kumwoa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Watoto wa kike siku hizi wamesoma, vile vile wanazingatia tamaduni zao. Kwa hivyo lazima mtoto wa kiume aweze kulelewa kwa njia ambayo inaweza kukamilisha maisha ya kisasa, asilekezwe kabisa, kwa maana hivyo utakuwa hujamsaidia huyo mtoto kamwe.
Mhm. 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 Naam. Babu, pengine unaweza kuchangia pale aliposema ya kwamba wajua siku hizi, kitambo walikuwa ndoa nyingi mtoto anazaliwa katika ndoa zilizo kamili.
Naam.
Sisemi ndoa zingine ziko nusu, lakini ya kwamba kuna baba na mama. Vijana wengi siku hizi wanazaliwa katika ndoa, katika uhusiano ama katika familia ya mzazi mmoja ambaye ni mama.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mama ajua asambaza yale mapenzi kwa mtoto wake wa kiume kwa sababu babake hayuko. Vipi mama kama yule anaweza kuchora mstari aseme haya mapenzi ni ya mtoto?
Naam.
Maana wengine hupenda kupita kiasi, na wengine wakaharibu kutumia jina mapenzi kwa mtoto wa kiume.
La kwanza kwamba mama mke ambaye kidogo amezaa mtoto na hana mume, utapata kwamba anaweza kumpatia yule mtoto mapenzi mengi zaidi kwa sababu anajua hana baba.
Naam. Naam.
Sasa unajua kule kutaka kuwa wewe ni baba na wewe ni mama tena ni tatizo pale.
Mhm.
Kwa hivyo anakosea wakati ambapo anampa mapenzi mengi zaidi na pengine hawezi akamrudi kama vile ambavyo angekuwa kwa baba kumrudi yule mtoto ama kumuonya ama kumkemea, kwa sababu anaona mwanangu hana baba.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo yale mapenzi ya hana baba yanakuwa ni mengi zaidi, kwa sababu asije mwanangu akakaa kama kidogo yatima ama akahuzunika na akaanza kunitatiza kwa sababu hana baba. Kwa hivyo atampa mapenzi yanayozidi kiwango kwa vile hana baba.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini pia katika ndoa za kizamani utapata kwamba mtoto wa kiume alikuwa anafunzwa kuwa mume haswa, na kwamba mtu mume lazima usimame, ni mtu ambaye unajihatarisha, mtu ambaye unajukumika, mtu ambaye wewe ni mtafutaji.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Simama pale nyumbani kama mwanaume, ili kwamba mwanamke akikutizama wewe anataka kuona mwanamume ndani yako.
Mhm. Naam. Mhm.
Mwanamke hataki akikuangalia anaona mke, anataka kuona mwanamume ambaye wewe unaweza kuchukua jukumu, wewe unaweza kuelekeza, wewe unaweza kutoa sharti fulani, useme ile sharti lifuatwe.
Mhm. Ehe. Mhm.
Kwa hivyo unapeana maongozi.
Mhm.
Sasa hivyo ndivyo kuwa mume.
Naam.
Lakini wapo atakuangalia na aone wewe umemwangalia mke wako na unataka acheze sehemu ya mamako.
Kwa mume. Mhm.
Kama kwa mfano yeye aanze kukuedekeza, kukubembeleza, kukufanya mambo.
Ehe. Ehe.
Sasa hapo inakuwa kidogo ulipoteza mwelekeo, maana sasa hapo utabembeleza mkeo kama alivyokulea mamako. Kwa hivyo hapo umepoteza, si mume tena.
Ehe.
Kwa hivyo mume utasimama, uweze kusimama na kuongoza.
Ehe. Ngoja nisome baadhi ya jumbe kupitia mtandao wa Twitter kwenye hashtag yetu kudekezwa. Podoski anasema wazee husema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mwingine hapa anasema ndio, lazima vijana walelewe kuwa wanaume badala kuwa vijana ama wavulana ili hali wako katika ndoa. Mwingine hapa anaitwa Pascal Mahelo anasema inaharibu ndoa, kijana mwanamume amtaka mkewe kama mamake hataweza kujitegemea. Narudi kwako Mama Africa, kuna baadhi ya wanawake ambao sasa wameolewa na mabwana zao tabia zao ni hizo za kwenda kwa mama, mke wangu ataka leso nimnunulie, ambua usinunulie, na kama nunua mnunulie yeye na mimi. Je, ni wasia gani, mawaidha gani ndio wapatia kina mama ambao katika ndoa kama hizo ili angalau wasiathirike sana na tabia hiyo ya kuudhi?
Nitawapa mawaidha hivi kwamba wasitoroke wale wanaume, wakae katika hizo ndoa, waweze kuzungumza na waume wao, waweze kuwakumbusha kwamba wao ni wanaume na wanastahili kutoa picha ya mwanaume katika ile ndoa.
Mhm. Mhm. No. Mhm.
Wawache kukua mama's boy. Na wale akina mama ambao ni wamama mkwe ambao wanatendekeza vijana wao, wanakosea sana wasichana wao wa kike ambao wameolewa kwa vijana wale.
Mhm. No. No.
Kwa maana wewe muda wako kuwa na ule kijana ulishakwisha.
No. Mhm.
Huyu kijana ungemtayarishia maisha ya kuoa, maisha ya ndoa.
Mm. Mhm.
Anatarajiwa kuonekana kama mume na yule mwanadada. Kwa hivyo kama yeye kila kitu ni mama, mama ataleta chai, wacha niende nikamuuliza mama unga.
No. Mhm.
Wewe utoe picha kama mwanaume, utafanya yule mwanamke akose imani na wewe.
Mhm. No.
Kwa hivyo nitawaambia wale wamama kwamba wasimame katika ile ndoa na wajue kwamba wao ni kina mama na wao ni nguzo, na waweze kuongea na waume wao, wajue kwamba wao ni wanaume na ni viongozi katika hiyo nyumba.
Eh. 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 Je, kuna siri ambayo unaweza ukaitumia, kuna mbinu unaweza ukaitumia Maafrika ili jamaa asione wamwingilia sana?
Na Mwanaisha,
Maana wengi kuambia wewe wampenda sana mamako, akasirika tele, siku mbili ankufuria na kile unachokitaka pia upati. Je, kuna mtindo, mbinu unaweza ukaitumia ukamwambia kwa uzuri bila kuona kana kwamba unajaribu kumtenganisha yeye na mamake?
ni kuwasiliana tu na yeye, pata kuzungumza na yeye ili aweze kujua kwamba naye anapendwa.
Naam.
Unamkosoa na atajua kwamba umemkosoa kutokana na mapenzi.
Mhm.
Usimkejeli kwa njia ile ambayo ataona kwamba umemkataa ama umemdharau.
Naam.
Hiyo ni makosa ya aliyemlea. Kwa hivyo wewe kama mke wake, mpe upendo na umheshimu na umwambie kwamba mume wangu hapa unanikosea.
Mhm. Naam. Ah.
Mimi nakutarajia kwamba wewe unifanyie hivi.
Aha.
Sio kitu kidogo unakimbia kwa mama.
Mm.
Hata tukienda kulala chumbani unataka mamako ndiye amue. Hapo unamkosea yule mwanadada. Wewe kaa, simama imara, ukuwe mwanaume wa kutosha na uchukue uamuzi bora, uweze kuwa mama, uweze kuwa mume na uweze kuwa baba ya watoto.
Aha. Aha. Naam.
Naam, Mwanaisha.
Babu akasema kumalizia. Naam, haya. Wape umalize. Kuna vijana ambao wasema mimi na mamangu kufa kupona.
Ndio.
Tuwasaidieje? Maana tabu hiyo kwa sisi wanawake.
Tutawasaidia manake inaonekana kwamba katika yale malezi kulikuwa na itilafu fulani iliyotokea na kulikuwa na mwongozo ambao huko mzuri, malezi hayakuwa mazuri.
Mm. Naam.
Lakini chukua mfano kama ni mke akiwa na mume wa namna ile, usionyeshe kwamba unataka kumutuhumu kwa sababu ya ile ama kumshtaki ama unataka kumuingilia kwamba mbona unapenda mamako, tabia hizi si nzuri nini na mwanzo muelewe kwamba huyu kuna itilafu ya malezi, kuna itilafu ya jinsi ambavyo amelewa na kaleta mpaka hapa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa amesema Mama Africa jambo moja, mpende, na katika kumpenda anza kutoka kujua wapi alipo kasoro iliingilia wapi, na muonyeshe kwamba unampenda mamako, na wewe fanya urafiki na yeye, na pia fanya urafiki na mamake.
Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ukishafanya urafiki wa mamake, mamake atakupa siri. Hebu anza kujua mamake anazungumza namna gani kumhusu mwanawe, anampenda kiasi gani, mbona kampenda hivyo, mbona kamwendekeza.
Mhm. Ehe. Na.
Sasa katika kujua mamake amemwendekeza vipi, sasa mtumie mamake kumuelewa mwanawe.
Aha. Kwa hivyo mtumie mamake kumwelewa mwanawe.
Sasa utakapozungumza na mamake atakupa ufahamu ya jinsi alivyomlea.
Mm.
Pengine atakwambia unajua mwanangu nilimlea, pengine nilimzaa peke yake, ama nilivyomzaa babake hakumtaka, ama nilivyomzaa alinipa mtoto huyu ujauzito alinikimbia.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Atakupa mambo. Sasa utajua hapo ndipo alipompatia.
Mm.
Kwa hivyo utajua ameathirika vipi. Huyu mwanaume ameathirika namna gani?
Naam. Mhm.
Ameathirika na pendo la baba halikuwepo, ameathirika na pendo la mama kwa sababu lilikuwepo kwa wingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hapo utajua naanza wapi kumkabili.
Mhm. Kwa hivyo swala la kuwapatia vijana kazi nyumbani, kufagia, kufua, kupika, haliathiri tabia zao kwamba nyumbani katika siku zao za usoni wataketiwa na bibi zao. Mbwe, shika fagio, fagia, pika. Eh?
Wajua inategemea manake, kwa mfano nachukua mfano kama mimi, mama alizaa watoto wa kiume tukiwa wengi.
Mm. Mm.
Waona bwana, sasa tukiwa watoto wa kiume ilitubidi tujifunze kufagia, kupiga deki, kufanya nini, kila kitu tulikuwa tukifanya.
Aha. Mm. Yeah. Mm.
Lakini baba alikuwepo pia na alichangia katika kuona kwamba tufanye ile kazi.
Na. Mm. Ya kwamba fagie, lakini lazima uwe mwanamume.
Lakini alitufunza sisi ni mwanaume.
Eh.
Nakumbuka Mwanaisha kwamba tulikuwa na jandoni, mwakwenda jandoni, watoto wa kike walikuwa wanakwenda unyagoni.
Mhm. Naam.
Sasa jandoni pale mwafunzwa jinsi ya kukua mwanaume.
Mhm. Mhm. Naam.
Unyagoni watoto wa kike walikuwa na wale makungwi, wanawafunza jinsi ya kuwa watoto wa kike.
Ehe. Ya kuwa mke.
Kwa hivyo kule kufanya kazi ya kufagia na kadhalika, nilikuwa najua namfanyia mamangu, lakini baba anamwambia tahadhari, wewe ni mwanamume.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Aha.
Waona, ananilea.
Mdahalo huo mpamba moto, lakini muda umenipa kisogo. Mtazamaji, kwa tunazungumzia masuala ya kudekeza watoto wa kiume. Wengine wanapenda mno mama zao, hawana siri na bibi zao, kila kitu ni mama. Na wanawake ambao wanateseka kwa sababu wanaume hawashughulikii mpaka mama atoe ruhusa. Na vile vile masuala ya majukumu ya kupata watoto wa kiume nyumbani ili wasiharibike katika siku za usoni. Na kama ulivyomsikia Babu wa Kasiaka na Mama Africa kutoka Bungoma, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kazi kwako. Lakini vile vile uko unampotea sana, mrekebishe kwa uzuri, ndio asipotee. Maana unaweza kumwambia mama yako ampenda sana, kesho ukaenda wewe mama yake akarudi hapa kumpikia chapati, utaumia wewe. Haya. Mtazamaji, basi nakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya KTN leo weekend, lakini nakusihi usende mbali. Mwanamuziki maarufu Ali B, kibao chake Ziki la Nazi yuko hapa studioni. Nakupa kionjo kidogo, alafu kwa muda usio mrefu narudi na taarifa kuu kwenye KTN leo weekend. Endelea kuwa nasi, mimi ni Mwanaisha Chidzuga.
Yeah, Ziki la Nazi, introducing Ali B, baby. Oh, ah.
Baby girl, you look so fine. Nakuenza nakutaka ukale mine. Mi napenda sana hivyo unavyo shine. Songera hei na minzo vine wiro. Usiniogope mimi si mkora. Vina wira uro wira mutso. Zakulola tototo unachonukizo. Tucheze